Ebana, wekundu Msimbazi Simba Sports Club hawajakaa kinyonge, wanaendeleza kushusha vyuma. Hatimaye wamemshusha mrisi rasmi wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ni MVP wa ligi ya Ivory Coast kwa msimu uliopita. Kumbuka ma MVP wa Ivory Coast kwa misimu miwili nyuma, moja Stephane Aziz Ki, msimu uliofuata Pacome Zouzoua wapo Young Africans. Msimu huu uliomalizika 2023-2024 MVP Jean Charles Ahoua mwenye umri wa miaka 22 ametua kwa wekundu Msimbazi Simba Sports Club akisaini mkataba wa miaka miwili. Simba Sports Club wamemtambulisha rasmi MVP huyo wa Ivory Coast kwa msimu uliopita. Huyu ndiye mrisi halisi wa Chota Chama Clatous. Jean Charles Ahoua ni fundi haswa, ni nyota ambaye ana uwezo mkubwa kweli kweli wa kuchezesha timu, lakini pia ana uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga zaidi. Kuchukua MVP, Most Valuable Player, kwa maana mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast, ambapo vipaji vingi vinakulia kwenye academy, sio kazi ndogo. Ameonyesha kitu kikubwa zaidi ligi ambayo walitoka kina Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Yao Kouassi Attohoula, nyota na miongoni mwa watu ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa. Lakini kumbuka Simba Sports Club walichukua ASEC Mimosas pale nyota Aubin Kramo aliyekuja Simba Sports Club akafeli kwa majeraha. Je, Jean Charles Ahoua asipopata majeruhi, basi wekundu Msimbazi Simba Sports Club watakuwa wamepata bonge moja la mchezaji. Ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli kuwahi kucheza ligi kuu ya Ivory Coast, na sasa ametua Tanzania akijiunga na miamba Simba Sports Club. Nyota mwenye umri mdogo kinda kabisa, miaka 22, akiwa MVP wa Ivory Coast, sasa anakuja kukipiga kwa matajiri wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara NBC. Tutashuhudia makubwa. Huu ni mwendelezo wa wachezaji wapya kwenye kikosi cha Simba, sio wa kwanza Jean Charles Ahoua, basi tayari walishatangulia kina Joshua Mutale, lakini pia Steven Mukwala, Remy Klawi, na bado mwendelezo wa wachezaji wapya wanaendeleza kushushwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi.